وبركاته. الحمد لله رب العالمين، حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، ملء السماوات وملء الأرض وملء ما بينهما وملء ما شئت من شيء بعد. أهل الثناء والمجد، أحق ما قال العبد وكلنا لك عبد. اللهم لا مانع لما أعطيت ولا معطي لما منعت ولا ينفع ذا الجد منك الجد. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على الحبيب البشير النذير نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا، وبعد. أيها الأحبة معشر الحاضرين، ndugu zangu Waislamu wa hapa Unguja ambao tumekuja katika msikiti huu Masjid al-Bukhari kwa lengo na madhumuni ya kufundishana, kukumbushana hali kadhalika masaili mbalimbali ya dini yetu. Sikukaa hapa mbele yenu kwa kuwa mimi ni bora kwenu au na ilmu nyingi najua zaidi kuliko nyinyi, bali ni katika mlango wa kumkaribisha mgeni tu na vile vile kukumbushana. Na baadhi ya ndugu zetu walikuwa na shauku ya kuuliza maswali kwa yale ambayo nilikuwa nimeyazungumza katika masiku haya ambayo niko hapa Unguja. Kwa hiyo kama mlivyoambiwa, tunatakiwa tuwe na ikhlas na mioyo mikunjufu katika kuuliza kwetu. Lengo liwe kuuliza ni kupata faida, ima wewe au ani wewe muulizaji au mwingine ambaye anasikiliza, ukauliza kwa niaba yake ili watu wapate faida. Na tuambiwa kwamba sal taalluman la tasal taanuta, uliza kwa ajili ya kujifunza, usiulize kwa ajili ya upinzani. Kwa kuwa tunazungumza mambo mbalimbali ya dini, mambo ambayo wakati mwingine yanakwenda kinyume na vile watu wanavyozoea, kwa hiyo bila shaka kutakuwa na challenge mbalimbali kutoka kwa watu, lakini hilo lisitufanye tukatoka nje ya zile adabu za kisheria katika masala ya kuulizana maswali. Nitakalolijua nitalijibu kwa dalili, nisilolijua nitasema sijui, na wala hakuna aibu kwangu mimi. Lakini pia vile vile kama kuna mtu anahisi kwamba suala lake lililoulizwa hakujibiwa vizuri na ana uwezo wa kulitetea, mimi naona lingefanyika kama utaratibu wa niqashi fi ilmi, tukaweka jidali niqashi ilmi, yeye akatoa na mimi nikatoa, hivyo hivyo mpaka watu watakapofika mwisho. Na kama ni swali tu kuuliza, mtu atauliza swali tu, kadhia imeisha, atajibiwa. Na si lazima ukijibiwa uridhike, kwamba uridhike vile unavyotaka wewe. Yatosha tu kwamba vile unavyojibiwa ijibiwe sahihi kwa mujibu wa hujja na adilla. Wallahu ta'ala a'lam. Kuna maswali yaliulizwa hapa, lakini sasa sijajua utaratibu wake utakuwaje, kwa maana kwamba tuanze tena upya, kwa maana watu waulize tena maswali, au yale maswali yaliyoulizwa tukasema tutayajibu leo.
Naam, kuhusu utaratibu kwamba kwa tuliopata haraka haraka yale maswali ya siku ile yataanza kujibiwa yale yale, lakini kuna mtu atasimama kuyaulizia kwa kukumbusha.
Anayakumbuka yuko naye, sio?
Anayakumbuka.
Yuko mtu maalum.
Naam. Yule pale. Mwenyewe yupo.
Alikuwa ni muulizaji ni mmoja? Alikuwa ni mtu mmoja tu. Basi.
Unataka kumuulizia kumbe?
Allahu musta'an.
Anza mwanzo.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah. Salatu wassalamu ala Rasulillah Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmina hadha wa ila yawm al-ba'th wa nashuru ba'd. Nashukuru Allah kwa mara nyingine tena kupata fursa ya kuuliza masuala.
Swala ambayo niliuliza maswala matatu. Swala la kwanza niliuliza katika ile hadithi. Swala la mwanzo niliuliza katika ile hadithi aliyozungumza Shekhe kwamba idha tabayatum bil'ina mpaka mwisho wa ile hadithi, lakini kuna kipengele ambacho ndipo ilikuwa ni pahala pa swala langu. Hadithi hiyo ilisema wataraktum ljihada fi sabilillah. Alafu ikaja Shekhe katika kufunga muhadhara wake akamalizia na kwamba kuna jihadi nafsi. Nikauliza swali, jihadi iliyotajwa mwanzo na Mtume sallallahu alaihi wasallam, mkaacha jihadi katika njia ya Allah, ndio hii jihadi ambayo ni jihadi nafsi au ni jihadi mbili tofauti? Hili lilikuwa ni swala la mwanzo. Swala la pili nikauliza nikasema, wengi wetu bado hatujajua maana ya salaf, nini hasa maana ya salaf, ili tuweze kufahamu vizuri salaf ni nini, kila mmoja aweze kufahamu. Alafu swala la tatu nikauliza nikasema, katika wale aimatul arbaa, maimamu wanne wale ambao ni mashuhuri wajua sote, je, kuna mmoja kati yao hawa wanne au wote wanne yupo aliyejiita yeye ni salaf? Ilikuwa ni maswala yangu ni hayo. Kwa hiyo biidhnillahi tabaraka wa taala, namuomba shekhe aweze kufanya tawdih biidhnillah.
Barakallahu fik, jazakallahu khair. Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Tukianza na suala la kwanza kuhusiana na jambo la jihad, kutokana na hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam tuliyoisoma katika muhadhara tuliofanya hapa msikitini, na kabla ya hapo pia katika muhadhara tuliofanya katika masjid msikiti wa Darajani, tulisoma hadithi ya al-ina, idha tabayatum bil-ina wa akhadtum adhnab al-baqari wa raditum biz-zar'i wa taraktum al-jihada sallata Allahu alaykum dhullan la yanzi'uhu ankum hatta tarji'u ila dinikum, mtakapouziana kwa biashara za ina, mkaikamata mikia ya ng'ombe, mkaridhika na kilimo na mkaacha jihadi, Allah atawasaliti kwa kuwapa udhalili, hata uondosha udhalili huo mpaka mrudi kwenye dini yenu. Sheikh akauliza, je, hii jihadi iliyotajwa hapa, maana katika sharhi ilikuja katika maelezo kwamba kuna jihadu nafsi. Sasa je, hii jihadi iliyotajwa hapa ndiyo hiyo jihadu nafsi au hii ni jihadi nyingine? Swali lilikuja namna hiyo. Sisi tunajibu, na pia nilitangulia kumjibu kidogo kwa kumwambia neno aljihad katika mafuhumu ya kisheria maana yake ni pana, lakini watu wengi huwa wanaposikia neno jihadi haraka haraka hukimbia kwenye kufahamu kwamba jihadi maana yake ni kupigana na kafiri. Lakini ukirejea katika vitabu vya lugha na vitabu vya sheria na shuruhu, yani vitabu vilivyokuja kusherehesha hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, utakuta kwamba jihadi maana yake ni pana zaidi kuliko hiyo, na kupigana makafiri ni moja katika sampuli za jihadi. Nikasema na pia nasema leo kwamba al-Imamu Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala katika kitabu chake Zadul Maadi fi hadi khairil ibad, juzuu ya 3 ukurasa wa 10, kwa wale wenye Zadul Maadi ya Muassasatu Risala ambayo imefanya tahqiq na Sheikh Shuaib Al-Arnauti, basi warejee juzuu ya 3 ukurasa wa 10. Al-Imamu Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala anatuambia kwamba jihadi iko katika ngazi nne. Jihadi iko katika ngazi nne, kwa maana jihadi iko katika sampuli nne. Akaanza jihadi ya kwanza ni jihadi ya nafsi, akaitolea maelezo jihadi ya nafsi nayo katika sehemu nne. Na jihadi ya pili ni jihadu shaitan, na jihadi ya tatu ni jihadu arbabi alhawa wadhulmi walmunkarat. Na jihadi ya nne ni jihadu alkufari walmunafiqin. Kwa hiyo katika kugawanya huku wanawachuoni wanapoelezea masala haya wanasema haiwezekani watu wakachupa wakaruka kwenda kwenye jihadu alkufari walmunafiqin kabla ya jihadi ya nafsi. Na jihadi ya nafsi ni maandalizi ya nafsi, ukawaandaa watu katika takwa na uchamungu na imani ya kweli, kwa sababu mtu anayeshindwa kuiongoza nafsi yake hawezi kupambana na kafiri, hawezi kumuongoza mwingine. Kwa hiyo lazima maandalizi ya kinafsi yawepo. Kwa hiyo inapozungumzwa jihadi na mkaacha jihadi, itaingia jihadi zote. Kwa hiyo kuna baadhi ya wakati kama Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala katika Majmuu al-Fatawa anasema Muislamu atakayekuwa katika wakati wa unyonge, man kana fil ardi idha kana fil ardi man huwa mustad'afun fil man kana mustad'afan fil ardi falyamal bi ayati as-sabri wa man kana mustad'afan falyamal bi ayati al-qital, au kama qala rahimahullahu ta'ala, yule ambaye atakuwa ni mnyonge, ni dhaifu, basi kwa wakati huo anatakiwa aifanyie kazi aya ya kusubiri, kuwasubiria wale wenye kumuudhi Allah na mtume wake. Na yule aliye na nguvu basi anatakiwa apambane na makafiri. Sasa ukizisoma hadithi, ukizisoma aya na mchanganyo wote uliopo, ukitazama sisi Waislamu sasa hivi tulivyo katika wakati tuliokuwa nao, na ukawatazama makafiri namna walivyo, sisi tunatakiwa kwanza tuanze maandalizi ya nafsi zetu. Hatuna nguvu ya kupambana na makafiri. Kwa nini nasema namna hiyo? Kwa sababu sisi wenyewe kwanza ni madhaifu katika imani zetu, na ndio maana utakuta kuna mapigano mbalimbali katika ulimwengu na watu wanaita ni jihadi fi sabilillah, lakini zinakuja nguvu ya kawaida tu ya makafiri na watu wanashindwa, na wala malaika hawashuki. Na kwa mujibu wa Qur'ani, Allah ameapa ndani ya Qur'ani kwamba atawanusuru waumini. Na huko nyuma katika vita vya Badri, Hunain, Badri, Uhud, Khandaq, Hunain na vita mbalimbali, Waislamu wakisimama kupigana na makafiri, kama Waislamu kwa kuwa Waislamu wameandaliwa kiimani, wako pale lillahi rabbil alamin na kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam, Allah huwateremshia nusra na kuwaletea malaika. Makafiri wanashindwa. Kisha mara nyingine hukimbia makafiri kwa sababu ya kushindwa. Sasa hili kwetu haliwezi likawa ila sisi tutakapokuwa tuna mafungamano kamili na Allah tabaraka wa taala. Sisi hatupigani kwa sababu tuna maguvu mengi, hatupigani kwa hilo. Sisi tupigana kwa sababu tutasaidiwa na Allah. Sasa na hili haliji ila kwa maandalizi ya imani, na maandalizi ya imani hayawezi kuchukua siku mbili tatu na watu wakashajishwa tu wakaingizwa barabarani, la hasha. Ndio haya nilikuwa nimeyazungumza. Kwa wakati wa sasa tulionao, ni lazima watu waandaliwe katika mambo ya imani, wasomeshwe dini yao, wahimizwe kujifanyia kazi dini, kadhalika watu waifanye juhudi katika dawa. Pengine maelezo haya yasitosheleze ikawa mtu bado hajakinai katika nafsi yake kuna kitu. Mimi nataka nikuambieni kitu kimoja, nataka nikupeni mfano wa wazi. Afghanistan, nyote mwaisikia nchi hiyo. Afghanistan, kwa ripoti ambayo anaeleza Sheikh Siraju Zahrani rahimahullah, hafidhahullah ta'ala, huyu ni shekhe alitoka mwishoni wa miaka ya 70 mwanzoni miaka ya 80 kwenda Afghanistan kwa ajili ya jihad. Wakati huo wa Afghanistani wao katika joto joto la kupambana na Mrasha. Kwa hiyo katika wale vijana wa mwanzo mwanzo alitoka wakati huo ni kijana bado, miaka ya 80, mwishoni miaka ya 70, mwanzoni 80. Yeye mwenyewe kwa kusimulia na mimi kumsikia, anasema kwamba wao walipofika kule, ile sura waliokuwa wakiisikia ilikuwa ni tofauti. Kwanza watu walikuwa bado wana mambo ya shirkiyati. Watu wanakwenda katika mukhayamati zile za jihad, wengine wamefunga mahirizi mikononi, Wengine wakitawasali na mashekhe zao na masharifu wao, na wengine wakikithirisha mambo ya bidaat, na wengine wakifanya biashara za mihadarati na kuuza bangi. Anasema mimi nimekaa katika mukhayamu wa Pashtun wale miaka 3, lakini mambo niliyaona ni mambo ya ajabu sana. Kule sehemu za Jalalabad yuko shekhe mmoja akiitwa Shekhe Jamilur Rahman. Shekhe Jamilur Rahman yeye alipofika katika muhafadha wake lile jimbo kule la Jalalabad katika mji wa Konar, kitu alichokifanya yeye ni kuwalingania watu katika njia ya haki, kupiga vita shirki, tasfia yani amefanya kwa kiasi kikubwa sana. Wale wanaharakati wengine walikuwa wao wanakusanya tu watu bila ya kuangalia kwamba sisi tukoje, wao wataka wingi tu wa watu. Hali ilikwenda namna hiyo, yeye akawa anawapinga, na hatima yake wale wakapanga njama wakaja wakamuua, na Waislamu wenyewe wakampiga risasi. Yuko bwana mmoja ni Masri, alikwenda katika msikiti wa Sheikh Jamil Rahman kama vile amekwenda kujifunza hivi, lakini alimpiga risasi za kifua akamuua, kwa sababu huyu fitna. Sisi tunalingania umoja, yeye ajifanya sunna sunna tauhid, akamuua. Wale wa Afghanistani wakiongozwa na kina Hikmatyar, kina Sayyaf, na kabla hapo kina Burhanuddin Rabbani na wengineo, walisaidiwa na Marekani kwa silaha, kwa sababu Amerika ilikuwa na mpango wa kuisambaratisha Russia, na hawa walikuwa wako chini ya Russia. Kwa hiyo Amerika akawasaidia silaha wa Afghanistan. Hili ni jambo la hakika na watu wengi wanalifahamu. Majasusi, silaha, pesa na kila kitu na misaada mbalimbali, ili Afghanistani ijikomboe kutoka kwenye mikono ya Warasha, kwa sababu ilikuwa hawana uwezo wa kutengeneza silaha. Kwa hiyo wakatumia silaha za Kimarekani na wanajeshi kutoka kila upande wakenda, kwa sababu wanapigana kwa ajili ya Uislamu. Kweli Mrasha alisarenda akatoka akarudi zake Moscow. Sheikh Jamil Rahman ilikuwa katika wito wake ni kwamba safisheni safu, safu chafu. Sisi katika jihadi hatuwezi kushirikiana na kila mtu, lazima tasfia. Twapigana sisi, kuna mashia humu, kuna watu kuburiyun diyubandiyun, watu wanauza mihadarati, wanafanya hivi. Hii haiwezekani, lazima tusafishe, twende katika usafi jamaa. Watu hawakusikia. Sasa walipomtoa Mrasha, nyinyi mnafahamu kwamba kilichofuatia baada ya hapo ni mapigano baina ya Ahli Sunna au baina ya wale warasha wasiokuwa mashia, nini Waafghani wasiokuwa mashia na mashia. Walipigana watu miaka 5 takriban, vita vikali. Na wakati huo ulikuwa rais wa ule muungano ni Burhanuddin Rabbani. Safu ikamomonyoka. Kwa bahati mashia wale wakashindwa, wakajitenga katika sehemu za Mazar Sharif. Amerika kwa kuwa yeye hakuwasaidia wa Afghanistan kwa ajili ya dini, huku sisi tunazungumza jihadi Afghani, jihadi Afghani. Amerika lakini ilikuwa akitoa msaada wake, hakuwasaidia kwa sababu wao wasimamishe Uislamu. Yeye aliwasaidia ili apigwe Mrasha, na Rasha kashapigwa. Sasa hawa wataka kuleta Uislamu, wataka kuleta Uislamu, na yeye hautaki ule Uislamu. Akawapa mambo ambayo wao alijua wazi kwamba hawatakubali. Akasema mimi namtaka Usama bin Laden, namtaka Mulla Muhammad Umar, namtaka fulani, namtaka fulani, namtaka fulani. Ule muungano wa wale wapiganaji wa mujahiduna wale wa Afghanistan wakakaa wakashauriana, wakasema bwana, itabidi kwa maslahi ya dola Usama nenda. Usama sema siendi, sikubali mimi, siwezi kutoka. Lakini kwa tayari washatoa karari kwamba atoke. Alipokataa na wao wakasema basi tutakuwa pamoja naye. Jihadi tena ikarudi tena, sio? Wakapigana watu. Amerika alipita kwa Mashia. Amerika kuingia kwake Afghanistan alipita kwa Mazari Sharif kupitia Mashia wale wa Northern Alliance. Nadhani mtakuwa mmesahau kwa sababu habari zake zilikuwa za muda mrefu kidogo. Wakawapiga wale wa Russia, Walipomaliza kuwapiga wale wa Afghanistan, walipowasambaratisha na serikali ya Taliban kuanguka, wakamchukua mshia Hamid Karzai wakamsimika kama rais pale. Wakudhia al-amru, jambo likaisha. Jihadi imeisha, sio? Na kuulizeni, jihadi iliisha? Jihadi imekwisha. Kwani malengo ya jihadi ni nini mpaka iwe jihadi ya Afghanistan imekwisha? Mimi ninavyosoma kwenye Qur'ani ni kwamba litakuna kalimatullahi hiya al-ulya, man qatala litakuna kalimatullahi hiya al-ulya fahuwa fi sabilillah, yule atakayepigana ili neno la Allah liwe juu, huyo yuko fi sabilillah. Kwa hiyo Hamid Karzai kuwa rais pale ndio neno la Allah limekuwa juu, sio? Bado mbona jihadi imeisha? Unazungumza habari za Somalia tu, Afghanistan hamsitaji tena, kuna nini? Waqatiluhum hatta la takuna fitnatun wa yakuna ad-dinu lillah fa in intahaw fala udwana illa ala adh-dhalimin. Hiyo ndio lengo, makusudio ya jihadi ni hayo. Kwa hiyo kama ikiwa juhudi zako wewe unazozifanya hazitahakikisha lengo, alghayatul maqsuda, lengo lililokusudiwa na sharia, hutakiwi kufanya. Kwa hiyo ndio tunasema mafuhumu ya jihadi ni pana zaidi kuliko kuwa Muislamu apigana na kafiri. Hii ni moja katika sampuli. Kwa hiyo watu watakapoacha jihadi, moja katika jihadi hiyo, ikiwa watu sasa hawasimami katika kuelimisha watu dini, hawawaiti watu kwenye njia ya haki, hawawalinganii watu kwenye kuufanyia kazi Uislamu, hawafanyi tasfia, kuwasafisha watu na kuwalingania kwenye tauhidi na kuwakataza na shirki, kuwalingania watu kwenye sunna, kuwalingania watu katika makarimul akhlaq na kuwalingania watu katika usawa. Wakiacha mambo haya, ikawa wao jambo lao kubwa ni kupigania utawala, basi unajua hawatafaulu. Lengo la jihadi si kutawala. Lengo la jihadi litakuna kalimatullahi hiya al-ulya. Na nikiishia hapa itakuwa sikuishia katikati. Kidogo nimetoa mwangaza. Swala la pili. Najua swala la kwanza bado litakuwa lina challenge nyingi, lakini liachie hapo kwanza. Swala la pili, neno salafi maana yake ni nini? Mbona huu msamiati ni mgeni, hatujawahi kusikia sisi huko. Neno as-salaf si neno geni, latajwa kwenye makamusi ya lugha ya Kiarabu. Neno salaf latajwa kwenye matafsiri za Qur'ani, kwenye vitabu vya hadithi, vitabu vya aqida vya maulama mbalimbali waliotangulia huko nyuma. Na ndio maana al-Imamu Al-Fairuz Abadi akawa anasema as-salafu man taqaddamaka min abaika, mpaka mwisho maneno yake. Salafu ni wale waliokutangulia wewe. Lughatan, salaf maana yake ni wale waliokutangulia wewe. Waja'alnahum salafan wa mathalan lilakhirin. Salafan kwa maana wale waliotangulia, tukawafanya wao ni watangulizi. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ambayo imepokea Bukhari na Muslim kutoka kwa Aisha radhiallahu anha, anamwambia Bibi Fatima, alimkuwa akimweleza habari kwamba karibuni mimi nitakufa. Bibi Fatima akalia sana. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akamnongoneza, akamwambia maneno, akacheka sana. Katika aliyomwambia akamwambia, khairu salafi ana laki, bora ya salafi kwako ni mimi. Maana yake bora waliokutangulia wewe ni mimi, mimi nakutangulia wewe. Kwa hiyo salaf lughatan ni wale waliotangulia. Na sisi tunaposema as-salafu salih tunazungumzia waliotangulia wema. Huu ni msamiati unatumika na maulama wa karne mbalimbali, umezitumia tangu zamani. Wala wachuoni wa karne ya kwanza, ya pili, ya tatu, wakisema salafi wanakusudia masahaba wale waliotangulia, na Allah amewaita kwamba ni watangulizi, as-sabiqun. Kwenye Qur'an imekuja as-sabiqun, Wasabiquna alawwaluna min almuhajirin wal ansar, wale wanaitwa as-salafu salih, watangulizi wema. Kwa hiyo hiyo ndio maana. Kwa hiyo ukiona mahali popote, mfano al-Imamu Abu Uthman As-Sabuni rahimahullahu ta'ala, mwanachuoni wa zamani wa karne za mwanzo, ameandika kitabu Aqidatu Salafi Ashabi al-Hadithi, anakusudia masahaba na tabi'in, itikadi ya salaf. Kwa sababu muulizaji ameuliza tu kwamba ni nini maana ya salaf, basi yatosha hapo. Salaf ni wale waliotangulia. Kwa hiyo as-salafu salih ni wale wema waliotangulia. Labda tu niweke sawa, pengine mtu anaweza kasikia, mbona kama ni wema waliotangulia, mbona wewe wajiita salafi? Kwani wewe ulitangulia lini? Umefahamu? Kujiita salafi kwamba mimi salafi ni makosa. Unatakiwa useme ana salafiyun, mimi najinasibisha na salafi, sio salafi. Wewe si mtangulizi, si katika wale waliotangulia. Wewe wafuata wale waliotangulia, kama ikiwa kweli katika madai yako. Kama wasema kweli kwenye madai yako, wewe wafuata waliotangulia, sawa, utasema ana salafiyun. Lakini pia nataka kuweka sawa, kwa sababu kuna baadhi ya watu wanalipinga na wewe, hakuna kujiita salafi, hawa ametuita sisi Waislamu tu, lakini wakati huo wewe utajiita mimi Shia, mimi Ibadhi, mimi Ahli Sunna, mimi Shafi, mimi Hizbu Tahariri na makundi mengine siyataji. Sasa ikiwa Allah ametuita sisi Waislamu na ni hakuna, mbona wewe ujiita hivyo? Mimi Ahli Sunna bwana, imetajwa wapi? Lakini pia nataka kuwatanabaisha kwamba sisi ni Waislamu na wasfu wa Uislamu hatutauacha. Sisi ni Waislamu. Lakini Muislamu yupi wewe? Muislamu Kadiani? Muislamu Shia? Muislamu Hizbu Tahariri? Muislamu wa sampuli gani wewe? Kwa lazima uainishe kama mimi ni Muislamu kadhaa. Na ndio maana pia katika Qur'ani Waislamu hao hao Waislamu wameitwa kwa majina. Kuna Muhajiruna na kuna Ansari, au sio? Lakini Waislamu kwa mujibu wa wasifu waliokuwa nao. Tayib, ni wanawachuoni gani waliojiita kwamba salafi katika wanawachuoni hao wanne? Abu Hanifa, Malik, Shafi'i, Ahmad bin Hanbal. Sijaona mahali popote Imam Shafi'i au Imam Malik anasema kwamba ana salafiyun, mimi sijapaona. Lakini tunawaona wanawachuoni tu wakiwaita hawa kwamba ni salafi. Basi, wallahu a'lam. Swali jingine kama lipo.
Naam Sheikh.
Assalamu alaikum.
Wa alaykum assalam wa rahmatullah.
Sasa nimeuliza swali juzi Darajani, ulizungumza kwamba Waislamu wana matatizo mengi katika dunia hii na ukakiri pengine, na katika kuzungumza yale matatizo ukasema kwamba kutokana na yale matatizo Waislamu wakabuni mbinu kusema kutokana na mawazo yao, wengine wakasema pengine kutokana na matatizo haya labda pengine suluhisho si umoja katika Uislamu, yaani Waislamu hawana umoja, na wengine wakasema pengine suluhisho lao ni dola, wengine wakasema suluhisho lao ni dola, wengine wanasema kwamba suluhisho lao hawana uchumi katika Uislamu, na ukasema kwamba dini na kunukuu kwamba haiko katika rai, na katika yale maneno mengine wengine wakasema kwamba swala la dola ya Kiislamu.
Mshikia.
Sasa swala langu, dola ya Kiislamu ni rai au ni dini katika hukumu za kisheria? Swala
Allah ibarik fik, jazakallahu khair. Nadhani swali limesikika, haina haja kulirudia. Nilirudie. Anamwambia muulizaji ndugu yetu jazahullahu khairan kwamba kule msikiti wa Darajani juzi nilizungumza kwamba Waislamu wako katika matatizo, na hali mbalimbali ambazo haziridhishi. Idhilali imekuwa kubwa, na katika kulitafutia ufumbuzi jambo hili watu wameleta rai mbalimbali. Kuna ambao wanasema ufumbuzi wa matatizo haya ni sisi kuwa na umoja. Sasa hivi hatuna umoja, ndio maana tuko hivi. Wakawa watu wanalingania kwenye umoja. Na kuna ambao wanasema tatizo ni dola, hatuna dola sisi ya Kiislamu, kwa hiyo tuna dola kwanza ya Kiislamu. Hii ni rai ya pili. Wengine wakasema ni uchumi, wengine wakasema ni taaluma. Almuhimu kila mmoja akaleta rai yake. Sasa ndugu yetu hapa anasema, kwani kuwa na kusema dola ya Kiislamu ni rai au ni dini? Unaelewa? Je, hii ni rai? Ndio swali lake limekuja, kusema dola ya Kiislamu ni rai au ni swala la dini? Labda pia niweza kuuliza, kwani umoja ni rai au ni swala la dini? Ha? Sasa mimi sizungumzi daula islamia au umoja kwamba ni rai au si rai. Nazungumza yale wasemayo watu kwamba ufumbuzi wa hili ni kadha. Watu wanavyosema kwamba sisi tunaona ufumbuzi, mfano mtu aseme hivi, mimi naona kwamba ufumbuzi wake ni kuswali. Kwa hiyo itakuwa mtu ametoa rai yake, sio? Rai yangu mimi naona kwenye matatizo haya tuswali. Kuswali ni rai au dini? Lakini hili alisema huyu ni rai yake, tunazungumza yale aliyesema yule mtu, sio atuzungumzie lile jambo lenyewe. Ni sharti ileweke kwanza kwamba sisi tunazungumzia kitu gani. Kwa hiyo hawa wanaosema kwamba dola kwanza, hii kusema kwanza dola, hii ni rai yao. Alafu sisi katika suala la dola, sheria ya Kiislamu haikutuambia sisi tutafute dola, tutafute khilafa, hatujaambiwa hivyo. Mimi nikisoma Qur'ani sioni hivyo. Nikisoma aya 55 ya Suratu Nur, twaambiwa sisi tufanye mambo fulani, Allah atatusimamishia dola. Kuna vitu tutakiwa sisi tuvifanye, tukivifanya hivyo dola itasimama. Ni kama vile wewe waambiwe hivi, baba yako akwambia, mwanangu soma, ukimaliza form 4 nenda form 6, form 5, form 6, ukimaliza nenda chuo, ukipata degree tu ya kwanza, mimi nitakujengea nyumba wewe, na nitakununulia na gari, na nitakutafutia kazi nzuri kabisa, na mke nitakuwezesha. Sasa wewe waacha kusoma, waanza kutafuta kupiga matofali, tafuta sijui vitu sementi, sijui watafuta saruji na nondo nini. Yasema baba aliniambia atanijengea nyumba, kwa natayarisha, natafuta mchumba kabisa, nanunua spare za magari kabisa. Kwa nini? Kwa sababu baba atanunulia gari. Soma ufaulu kwanza, ili sharti litimie, utekelezewe sharti lako. Sharti likitimia, mashuruti litakuja. Sasa Allah tabaraka wa taala anasema, wa'ada Allahu alladhina amanu minkum wa amilu salihat la yastakhlifannahum fil ard. Allah amewaahidi wale walioamini miongoni mwenu nyinyi na wakatenda amali njema, atawafanya watawala katika ardhi. Kwa sharti ni imani na amalu salih. Timiza sharti hili, Allah atakufanya wewe ni mtawala, kama stakhlafa, kama alivyofanya watawala, aliwafanya watawala, kama stakhlafa alladhina min qablihim, kama alivyowafanya watawala waliokuwa kabla yao. Kwa hiyo sisi wajibu wetu ili Allah atutimizie sharti hili, ni lazima tutekeleze yale ambayo tumetakiwa sisi tuyatekeleze. Sasa ukiona watu waenda mbio, lazima dola kwanza na makabrasha yao, hawajaelewa aya. Waitafutaje hiyo dola wewe? Waitafuta vipi? Kwa hiyo njia ya pekee yake ni kwamba sisi tunatakiwa turudi kwenye Uislamu. Hii hali tulionayo ni lazima sisi tubadilike. Na Allah tabaraka wa taala ndivyo anavyotuambia katika Radi aya 11, inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Kwa hakika Allah hata yabadili yale yaliyoko kwa watu, hata yabadilisha yale yaliyoko kwa watu Shida, tabu, dhiki, mambo mbalimbali yanayowakabili hatayabadilisha haya mpaka wao wabadilike. Tumebadilika? Tumebadilika? Sasa mbona hatuchukui juhudi za kuwabadilisha watu ili wabadilike? Mbona hatuonyeshi juhudi sisi wenyewe kwamba twabadilika sasa? Alafu tutarajia nusura ya Allah, tutarajia dola, tutarajia hiki na kile. Ndio tutakuwa tumeelewa hapo? Hatujaelewa bado. Kwa hiyo haya maneno mtu kusema dola kwanza, hii ni rai yake, ni rai yake binafsi. Wallahu aalam. Naam.
Kamati ya sijakuwa na
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaykum. Mie shehe wangu, suala langu nafikiri katika darsa zako rejea ulizungumza Uislamu kwa mtazamo wa ulimwengu, ukasema Waislamu sasa hivi duniani hawana lao, uchumi wao unachukuliwa. Hata ukatoa mfano wakitaka labda au Waislamu wanatamani Uislamu watawalie maisha yao, wakuu wa dunia wanasema hapana, demokrasia kwanza. Kwa hiyo suala langu linakuja hapa, vipi zitanusurika biladi za Kiislamu changa kama mfano Zanzibar? Yaani Zanzibar, tujalie sote tunaishi katika hulka njema, tujalie mfano na viongozi wetu vile vile wa ukubali wa Uislamu kwa mfano, lakini mfumo wa maisha wa Zanzibar una play order magharibi, ndio mfumo wa demokrasia. Kwa hiyo hapa tunaona mfumo wa demokrasia una usimamizi wa dunia na unashurutishwa. Sasa hawa Waislamu walikuwepo katika nchi changa watanusurika vipi hawa na mfumo wenyewe unatoka magharibi? Suala la mwanzo hili. Suala la pili hapa shehe, uligusia Afghanistan katika darasa zako rejea, ulisema kwamba waliandaa dola changa, kwa hiyo ikawa watu wa magharibi rahisi kuwapiga. Tunafahamu walivyojipanga, wana mataifa makubwa, silaha, kila kitu kwa ufupi. Kwa hiyo njia gani za kutafuta dola yenye nguvu ili kunusuru ummati Muhammad? Swala la pili. Swala la tatu, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kulikuwa kuna maana gani alipotoka Madina, kabla kwenda Madina kutaka nusra, kulikuwa kuna maana gani akaomba baia kwa makabila maarufu Ausi na Khazraj? Shukran.
Hiyo karatasi ungeiacha ili tukafanya rejea katika. Barakallahu fik, jazakallahu khair. Atakuwa akhi ananikumbusha moja moja hapo. Tunaanza na swali la kwanza.
Ulimwengu
Una nini?
Biladi kama Zanzibar zitapata
dola ndogo.
Haya, mathalan swali la kwanza ni kuhusiana na nchi zetu hizi, nchi kama au miji kama hii yetu ya Kiislamu. Miongoni mwa hizo ni kama Zanzibar. Itapata vipi nusra na hali ya kuwa zinapata usimamizi wake katika muongozo na mifumo ya kisiasa kutoka nchi za magharibi? Tujalie kwamba sisi sote tumeukubali Uislamu na viongozi wetu wameukubali Uislamu. Sasa tutapata vipi nusra? Jawabu lake hili ni fupi sana, kwa sababu swali limekuja iftiradhi. Iftiradhi tujalie, mfano mtu aulize hivi, je, mtu akiwa ana vichwa vitatu atapaka kichwa, ataosha au atapaka kichwa kipi akichukua udhu? Wanawachuoni wa kifiki huwa hawajibu maswali kama, watasema tutasubiri atakapotokea mtu huyo tutampa hukumu, tutamwambia sasa wewe hukumu yako kadha.
Au ana miguu minne, je, katika kuosha ataosha yote minne au miwili? Na mfano wa hayo masala iftiradhi. Sasa swala iftiradhi ni kama kusema, je, sasa sisi tumebadilika sote na viongozi wetu pia wamebadilika, tutapata wapi sasa nusra ya kuweza kusimamisha Uislamu na hali ya kuwa nguvu za kuongoza hizi nchi zetu kutoka nje? Na naweza kumjibu pia kwa mkato nikamwambia tusubiri itokee, lakini sitamjibu hivyo, nitamjibu tu kwa mujibu wa aya na hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba watu watakaposimama hapo kwa ukweli kabisa, basi Allah atawanusuru. Allah atawanusuru. In tansurullaha yansurkum wa yuthabbit aqdamakum. Tansurullaha yansurukum, mkimnusuru Allah, wala mkinusuru dini ya Allah kweli watu wakabadilika. Haya ndivyo wanavyotuambia. Hai, hii mifumo ya magharibi na wapi na wapi, nguvu zao haziwezi kuishinda nguvu ya Allah tabaraka wa taala. Kwani Allah kwa haya yanayotokea ulimwenguni hayaoni? Hivi Allah anashindwa kuwaangamiza Amerika? Mara moja tu, zilizala moja tu, nusu saa nyingi, yote Amerika iko chini ya ardhi. Si mtu amedidimizwa chini ya ardhi, fakhasafna bihi wa bidarihi al-ard. Firauna alijitapa na kujinaki mbele za watu, yeye ni Mungu mkuu. Faaghraqnahum, tukawaangamiza, tukawagharikisha. Haya kwa Allah ni sahal yasir, ni mepesi kabisa. Lakini wapi wako wapi watu wenye kuinusuru dini ya Allah ili Allah awape nusra yake? Kwa hiyo kama kweli watu watajitokeza kweli hilo, wakasimama kweli kwenye dini ya Allah, hakim wa mahkum, nusra ya Allah itakuja. Mimi na yakini jazima, si kwa maana kwamba swala kubahatisha kwamba huenda nusra, nasema yakina nusra ya Allah itakuja na Allah atawanusuru watu, atawanusuru kwa sababu hiki ni kiapo amekitoa. Nusra lazima ije, nusra. Na ukiona mahali nusra imetakhalal, haiji, imetaakhar au haipo kabisa, ni makosa yetu sisi, ni kwamba bado hatujafikia pale pa kunusuriwa. Kwa hiyo hii ndio nukta ya kwanza, jawabu lake liko hivyo. Kwa hiyo sisi wa kutunusuru ni Allah, si Amerika wala Russia wala Mfaransa wala Mwingereza wala mwingine yoyote anaweza kutunusuru sisi. Sisi mwenye kutunusuru sisi ni Allah tabaraka wa taala. Huwa maulana, huwa nasiruna wa maulana. Swala la pili,
Afghanistan ni dola changa. Je, vipi tufanye tupate dola kubwa?
nadhani nimezungumza hapa Afghanistan, anasema tumezungumza ni dola changa ilikuwa. Nadhani sikuzungumza katika lugha ya uchanga. Nilichokizungumza ni kwamba watu walitaka kuasisi dola bila ya kufuata taratibu zake, bila kufuata taratibu. Miongoni mwa taratibu ilikuwa ni tasfia ifanyike. Allah hawezi kuleta nusra mahali ambapo watu wanataamali kwa madrugs, watu wanakula mihadarati, wanauza mihadarati, watu wanafanya shirkiyat. Angalia siku ile wale Tatars kutoka wale wa Mughul walipokuja katika nchi za Kiislamu kuvamia Baghdad na miji mingine, katika zama za kina Ibn Taymiyyah pia hilo lilitokeza. Mughuliyun, Tatars, wale kina Genghis Khan, Genghis Khan na wafuasi wao na vizazi vyao walipokuja kuivamia nchi za Kiislamu waliua watu wengi sana. Ukisoma katika Al-Bidayah wa Nihaya Ibn Kathir utaona ajab al-ujab na habari zake ni za kutisha. Sasa walipotaka kuingia katika nchi za Sham, Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah akafanya tahridhi kwa watu watoke kwa ajili ya jihad fi sabilillah. Wakatoka watu wakawa wanafanya istighatha na Abi Umar, anasema ya ayuha alqatiluna sijui an tatar istaghithu biqabri Abi Umar, kitu kama hicho, wallahu a'lam. Lakini kuna maneno kama haya alikuwa wakisema, enyi wenye kupigana na Tatar, takeni msaada kwenye kaburi la Abu Umar. Abu Umar ibn Qudama, Abu Umar ibn Qudama alikuwa ni mwanachuoni mkubwa wa Kihambali. Sasa baadhi ya watu wanasema tutakeni, tuombeni msaada kwa kaburi la Abu Umar. Ibn Taymiyyah akasema hivi, sisi twarudi, hakuna jihadi tena, tukienda tutapigwa. Wao wakarudi, na kweli waliwapiga wale makafiri, waliwapiga Waislamu. Ibn Taymiyyah na wanafunzi wake wao walirudi, hawakwenda katika vita. Ikiwa hali ndio hii, hatuwezi kupata nusra. Na mara nyingine wakaenda tena wakashinda.
Ibn Taymiyyah na wanafunzi wake na wengine katika waliofuata katika awamu muslimin. Kwa hiyo haiwezekani daula ikasimama katika misingi ya tauhid, misingi ya sawasawa, na ikawa ni daula yenye nguvu kama iko katika misingi ya tauhid. Haya yatuhusu sisi Waislamu, na haya niliyazungumza nadhani mwanzo katika muhadhara wa mwanzo kwamba mtu anaweza akauliza, sasa kama ndiyo hivyo kwamba tatizo ni dini, basi wale makafiri hawana dini aslan, mbona wana nguvu? Ikawa shubha kwa mtu, kweli bwana, angalia Amerika, ukafiri kule ndio umejaa tele, lakini mbona wale wana nguvu? Naam, tukasema ile ni istidraj. Makafiri wanapokuwa wanafanya maasi, Allah anawapa tu katika dunia yao, sanastadrijuhum min haythu la ya'lamun. Ama muislamu akifanya kosa ataadhibiwa nalo hapa hapa duniani. Sisi tunakosea mambo mangapi? Tunakosea mambo mangapi? Sio ile labda yatokee makosa nadra. Mujtamaa wetu umeharibika na watu wote wanakiri, jamii imeharibika, dini imekuwa ni ya matatizo ya mashakil, imani zimekuwa za matatizo. Sasa haya mambo yanatakiwa yarekebishwe. Tukitaka nusra na hishma, ni lazima tutoe juhudi katika hili, turudi kwenye dini yetu. Na ndio maana katika mihadhara yote ile nilikuwa nikitanguliza maneno haya, nahnu qaumun a'azzana Allahu bilislami fa in ibtaghaina al'izzata fi ghairihi adhallana Allah. Swala la tatu,
Je, kuna maana gani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuomba nusra kwa Aus nusra?
kufanya bai'a kwa Aus na Khazraj. Tayib, hili ni swala zuri, na hii ni moja katika njia na taratibu za da'wa. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa yuko Makka, alijaribu kuwalingania ndugu zake wa Makka, ammi zake, wajomba zake na watu mbalimbali ambao katika familia yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, na watu wa kabila lake, watu wa Makka na wengineo katika Makuraishi wa Makka na Waarabu wengine, lakini hawakumkubalia ila wachache, tena wale ambao wakionekana ni madhaifu kwao. Na walikuwa wakipanga njama za kutaka kumuua Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa anatafuta mahali pa kupata nusra, na kwa mujibu wa maelekezo ya Allah ikawa maarifa yake na akili yake imeelekea Madina kwa wahi tuseme. Sasa kwa kawaida ya Waarabu kawaida yao walivyo, hata wale waliokuwa katika jahilia walivyo kawaida yao, ukila na mtu kiapo kwamba tutaishi hivi na hivi na hivi, basi linatokea ni nadra sana mtu kwenda kinyume na ahadi, kwenda kinyume na ahadi. Ni watu wanatekeleza sana ahadi, wanathamini sana kiapo. Sisi humu mtu anaweza kuapa hata mara 20 30, wallahi vile nakwambia, wallahi nakwambia kadha kadha, muongo, azungumza uongo mtupu, lakini wallahi nyingi. Sasa wale hawakuwa hivyo, walikuwa wanapokula kiapo, nasema ni nadra, kwa maana kwamba inaweza ikatokea baadhi ya nyakati, ni nadra mtu kwenda kinyume na ahadi. Sasa alifikisha ujumbe kule kwa watu wa Madina, ujumbe ukawa umeingia, watu wa Madina wakamuomba Mtume sallallahu alaihi wasallama ahamie Madina kutokana na dhiki anayoipata kwa watu wa Makka. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema lazima tuingie mkataba, tule kiapo maalum. Na wale washasilimu kina Kaabi bin Malik walikuwepo pale na wengineo katika masahaba wale ashabu al-aqaba, bai'atu al-aqabati al-ula inda al-jamrati al-aqabati al-kubra pale Mina, kiapo kililiwa Mina. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akaona kwanza, kabla ya mimi kuchukua hatua zozote za kuondoka kutoka hapa Makka kwenda Madina, ni lazima nikutane na wale ayanu ahli al-Madina, wale wakuu na watu wa mbele mbele katika watu wa Madina, niingie nao mkataba, tule kiapo kwamba kweli wataninusuru. Na katika kiapo kile Mtume sallallahu alaihi wasallam alimshirikisha na ammi yake Abbas. Abbas alikuwa si Muislamu wakati huo, Abbas bin Abdul Muttalib, lakini akaenda na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye mkataba ule, wakala kiapo kwamba sisi tutakunusuru, hatutaweza kukuachia wewe, nafsi zetu, mali zetu na ahli zetu zitakuwa ni fidaa kwako wewe, yeyote atakayekuja sisi tutapigana ili kukunusuru wewe.
Mtume alikuwa akichukua kiapo kwao. Na hapa nitataja jambo moja pia la ziada, faida. Siku ilipotokea habari hii ya kiapo ilikuwa ni Mina. Wakati huo Waislamu ni dhuafa qalilun, ni watu wachache tena madhaifu. Uislamu wao wengine wameufanya sirran. Mtume amewaamrisha hivyo, msidhihirishe Uislamu wenu baadhi yenu, kaeni hivyo hivyo kwa siri, kutokana na Waislamu walivyokuwa madhaifu. Ibilisi alayhi la'inullah, mal'uni huyu, ajua kwamba Waislamu ni kidogo na ni madhaifu. Kwa hiyo akatafuta mbinu za kutaka kuchonganisha baina ya Waislamu na makafiri. Habari hizi amezitaja pia vile vile al-Imamu Abu Nuaim katika Hilyat al-Awliya na wengineo wanazitaja habari hizi, na ni habari zilizothibiti. Ibilisi katika Musnad Imam Ahmad, katika Musnad Imam Ahmad, katika Musnad wa Ka'b bin Malik, katika Musnad ya Imam Ahmad, katika Musnad wa Ka'b bin Malik ametaja Imam Ahmad hadithi hii vile vile. Mtume sallallahu alaihi wasallama alipokuwa amekusanyika sasa na wale Ansari wa Madina, Ibilisi jambo lile likali linamuuma, akaona Muhammad anafaulu na dini yake itaenea. Akapiga ukelele, enyi watu wa Makka, amkeni, Muhammad na jeshi lake wanapanga njama za kuja kuwashambulia ndani ya Makka. Akapiga ukelele mkali. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, maluni huyu apige ukelele, changukeni sasa hivi, asikae mtu hapa. Watu wakachanguka, kila mmoja akarudi katika hema lake, watu wakaenda wakalala. Kweli watu wa Maka mara wameingia pale na mafarasi yao na mikuki na mapanga na ngao, kwa sababu wale wajua ni wadhaifu tu, tunawapiga mara moja tuwamaliza na Uislamu utakuwa umeisha, tushapata sababu. Wafika pale watu wote wamechanguka, wamekwenda kulala. Vipi? Hamna, watu wamelala, wakarudi zao. Na hivi ndivyo ilivyo. Waislamu wanaweza kuwa na jambo lao, wafanya da'wa, wanakwenda vizuri, akatokea mtu akatiwa nguvu na shetani ili awahamasishe Waislamu, makafiri waje wawaswage Waislamu. Riwa tunapambana makafiri, mara wamekwisha ile nguvu ya da'wa, uchumi, watu wameshauawa, wengine wamekamatwa, wengine hivi, wengine kule, nchi hazina kheri tena, watu wamechanguka, dawa haiendi tena. Shetani ndio wanavyotaka hivyo. Kwa hiyo hili pia lilifanywa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo sababu kubwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuchukua kiapo kwa wale Ausi na Khazraj, na wale walikuwa ni Waislamu, si kwa maana walikuwa ni makafiri, walikuwa washasilimu kina Ka'b bin Malik. Ni kutaka kuchukua mkataba madhubuti kwa kiapo kwamba iwapo watu wa Maka watakuja kumpiga au kuja kufanya lolote, wao wako tayari kumtetea. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipofunga mkataba ule, aliamrisha baadhi ya maswahaba waanze kuama kwenda wapi? Kwenda Madina. Wallahu aalam.
Kwa maana hiyo shekhe, kwamba ile bai'a haina maana kwamba Mtume alikuwa anataka harakati za kutengeneza daula,
Harakati kutengeneza daula vipi sasa?
si kwamba apate watu ambao watakamsaidia atakapokwenda Madina aanzishe serikali.
Hili tunalipata wapi sasa?
Swali.
Sisi tunazungumza mutlaq ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alitaka nusra kwa watu wa Madina, na ile nusra yao iwe ya kweli. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoona kuwa ni wa kweli, kitu cha kwanza alichokifanya akawapelekea wasomeshaji, akawapeleka Mus'ab bin Umair al-Abdari wa huwa min bani Abdi Dar, akapelekwa kule na baadhi ya maquraa wengine kwa ajili ya kusomesha watu Qur'an. Mtume sallallahu alaihi wasallam ameingia Madina, watu wote wa Madina washasilimu, au sina Khazraj, wamebaki Mayahudi tu ndio walikuwa hawajasilimu, na watu Uislamu waujua sasa tayari, sasa wamsubiri kwa hamu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini kitu cha kwanza alichokifanya ni watu kwenda kusoma. Kapeleka mwalimu kwanza, hakupeleka majemedari kule wajeshi kwanza, kapeleka mwalimu ili wajue Qur'an. Na katika waliopelekwa ni Mus'ab bin Umair, akawa anawasomesha watu Qur'an. Kwa hiyo hii ndio njia ya sawa sawa. Ukitaka watu wabadilike, wasomeshe. Na tunaambia maduati, kaeni muwasomeshe watu ili watu wabadilike, na Allah ataleta nusura yake. Hizi madarisi pia zibadilishe mifumo, watu wasomeshwe dini kwa maana ya dini, na wazazi washawishiwe wawaachie watoto wao wasome dini, na muda upatikane wa kusoma, na wao wazazi wenyewe wasome, waende misikitini. Hii misikiti hii iwe ni sehemu ambazo watu watakuja jifunza dini yao. Kuna baadhi ya misikiti mtu anaweza kuingia miaka nenda miaka rudi, aswali kila siku, lakini kuswali hajui. Siku moja akitokea imamu kakosea tu, Kwenye rakaa ya pili badala ya kukaa tashahudi ya kwanza imamu anyanyuka. Wengine subhanallah, hawajui wafanye nini. Swala imeharibika swala. Nini? Hajui afanye nini maskini ya Mungu. Kwa nini? Kwa sababu maimamu na waalimu na wao maamuma wenyewe hawataki kusoma dini. Jifundisheni kuswali, jifundisheni aqida na mambo ya msingi. Hii ni mifano tu nimetoa. Wallahu a'lam.
Naam, Sheikh.
Wajua ni mahizbu tahariri, zile fahamu pia zao jaribu. Je, hizi fahamu zenu za hadithi kama hii baia maana yake ni khilafa, mmetoa wapi kwa wanachuoni gani?
Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehema kiongozi wa umma Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa kweli shekhe, na swala moja ambalo linanipa tabu sana katika kichwa changu, inshallah natumai kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu utalijibu swala hilo. Mimi toka napata akili nasikia watu kwamba wasomesha akida ili kitabu cha Mwenyezi Mungu kiweze kufanya kazi, watu wapate mfumo wa Qur'an. Wanapita mashehe wanakufa, wanakuja wengine wapya. Labda ni swali langu fupi tu kwamba hii akida tusome miaka mingapi na akida gani? Akida ya Ansari, akida ya Salaf Saleh, akida ya Shia, na ni miaka mingapi tufanye ili uweze kufanya kazi kitabu cha Mwenyezi Mungu? Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Naam, nadhani swali limesikika. Hapa pana maswali, nikisikiliza haraka haraka kuna maswali kama mawili matatu hivi. Sisi tunaamrishwa au asema tangu wakuwa yeye anasikia watu kwamba wakihimiza watu wasome aqida, lakini hajajua mpaka leo ni aqida gani hiyo isomeshwe. Ni aqida ya Shia au ya Ansari Sunna au ya Salafi au ni aqida gani? Hili ni moja katika hayo maswali. Halafu pia aqida hii itasomeshwa kwa miaka mingapi? Itikadi hii itasomeshwa kwa miaka mingapi? Mbona mashekhe waja wafa, waja wengine wafa, lakini bado mambo yako pale pale. Hizi ni shubuhati. Ukisema shubuhati ni maswali tata ambayo tunaweza kusema tumeyazoea sisi, kwa sababu kukaa majlisi kama hii na kuzungumza mambo kama haya si mara ya kwanza, mimi nina uzoefu nayo. Kwa maswali kama haya tumeyazoea, yapo, na ni masala ambayo yanawababaisha watu wengi, kwamba mtu amesikia maneno, kwa hiyo kweli yanamuingia, yanababaisha. Sasa sisi tunatakiwa tuwe na hikma katika kuwajibu watu ili watu wapate faida, na naomba Allah tabaraka wa taala anipe hiyo hikma mimi na nyinyi pia, ili tuweze kupata faida. Sisi tunapozungumza suala kwamba watu wasome aqida, aqida maana yake ni itikadi. Tunakusudia ile itikadi aliyoifundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, ile itikadi aliyoifundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwafundisha masahaba, na masahaba wakawafundisha wanafunzi wao tabi'in, tabi'ina wakawafundisha wanafunzi wao atba'u tabi'in, na wao wakawafundisha waliofuatia, hivyo hivyo mpaka wakati wa sasa. Itikadi hii ndiyo inatakiwa isomeshwe, na itikadi hii iko ndani ya Qur'ani na iko ndani ya sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na watu wengi hawaijui itikadi, watu wengi sana.
Bali watu wengi wanazembea katika kujifunza itikadi, na itikadi ndiyo jambo la msingi, kwa sababu mabadiliko yatakiwa mabadiliko yaanze kwenye moyo, na yanabadilika, nyoyo zinabadilika kwa itikadi. Hakuna dawa ya kwamba ukinywa hiyo kwamba labda kuna habasoda, ukinywa moyo wako wabadilika. La, ukisoma itikadi, kumjua Allah tabaraka wa taala biasmaihi wa sifatihi alula, ndiyo utaweza kubadilika na ukawa na itikadi ya sawasawa na imani ile ya kweli. Ninaposema imani sikusudii huruma, maanake watu wengine hufasiri kwamba ana imani yule, kwa maana ana huruma. Kule kusadikisha kwako kuyasadikisha na ile yakini yako katika mambo ya dini, kuhusu mambo ya ghaibu, kumjua Allah na malaika na mitume wake na vitabu vyake, na kusudia hayo. Tunatakiwa tuisome itikadi hizo kama alivyofundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, na sio itikadi nyingine. Mfano ametaja, je, kama itikadi ya Shia, hatuwezi kusomesha itikadi ya Shia hata kidogo, hata kidogo, kwa sababu mashia wao wanaitakidi jaziman kwamba hii Qur'ani tuliyokuwa nayo iko pungufu. Mimi namiliki vitabu vizito vya Kishia, sijui kama kuna watu wengine wamenitangulia, sijui, lakini mimi namiliki vitabu vizito, maraji nzito nzito za Kishia, vitabu vyao vya asli, na nimeandika kitabu Yahudi nyuma ya pazia la Ahlul-Bait, na nimetoa challenge kwao, anayeweza ajibu. Nafanya mihadhara, natoa challenge kwao, anayeweza ajibu. Miaka mingapi ishapita, chapa ya pili imetoka, hakuna majibu ya kueleweka. Wanathibitisha kwa mujibu wa vitabu vyao vikubwa na wanawachuoni wao kwamba hii Qur'ani tuliyonayo ni pungufu. Qur'ani iliyokamilika ni ile aliyoiandika Ali bin Abi Talib. Ali akampelekea Abubakari, hii ndiyo Qur'ani. Abubakari akamwambia, sisi hatuhitaji Qur'ani yako tena. Wanasema Mashia, Ali anani Abubakari na Umar wakapanga njama radhiallahu anhuma, wakamtumia Khalid bin al-Walid amuue Ali bin Abi Talib, lakini njama ile ikafeli. Hili ni katika wanaoitakidi Shia, vitabu vyao ndivyo vinavyosema. Sasa tutafundisha vipi itikadi hii sisi? Ahmad Mustafa Yaqub Mshia Mkuwaiti, alkatibu albahith, kwenye kitabu chake Qabas min Nuri Ali Muhammad anazungumza wazi, na haya ameyachukua kwenye kitabu kinachoitwa Kashfu Mishkatul Anwar, kitu kama hicho, kama sijasahau kitabu kile cha Kishia. Anasema kwamba Allah tabaraka wa taala, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na Ali bin Abi Talib wameumbwa kutokana na nuru ya Allah. Alafu kutoka kwenye nuru ya Allah, kwenye nuru ya Muhammad na Ali wameumbwa viumbe wengine. Na Allah tabaraka wa taala amejidhihirisha kwa viumbe kupitia sura ya Ali ibn Abi. Haya ni maneno wameyazungumza, wallahi wa billahi sisemi uongo, wameyazungumza. Kwa wanaamini kuna lahutia na nasutia, itikadi ile ile ya Kiorthodox na Kikatoliki kwamba Isa mwana wa Maryam amekuja katika umbile la kibinadamu, lakini undani wake ni Allah. Dhahiruhu, anasema yule mshia, dhahiruhu bashariya wa batinuhu uluhiyya lahutiya, dhahiri yake ni ubinadamu, lakini ule undani wake ni uungu. Ali bin Abi Talib katika kitabu Al-Anwaru An-Nu'maniya cha Ni'matullah Al-Jazairi, mimi pia niko nacho kitabu katika mijeledi minne. Katika mjeledi mmoja anasema yule kwamba As-Sabaiya, kuna kundi linaitwa Sabaiya, mashia hao, wao wakiitakidi kwamba Ali bin Abi Talib ni Mungu, mpaka mmoja wao anamwambia Ali, anta al-ilahu haqa, wewe Ali Mungu wa kweli, wewe ni Mungu. Ali bin Abi Talib akawaadhibu wale wengine kwa kuwatia moto, mwingine akawatimua. Asema wa haula, hawa Sabaia wanasema wanaposikia sauti ya radi, alaika salamullahi ya amira almu'minin. Wakisikia radi wanasema alaika salamullahi ya amira almu'minin. Kwa hiyo yule ni Ali bin Abi Talib. Tutasomeshaje itikadi hiyo sisi? Na mengi mabaya wanayozungumza ya kuwakufurisha masahaba.
Hatuwezi kusomesha aqida ya Mashia, wala hatuwezi kuwa kitu kimoja na wao, kwa sababu huyo huyo Mshia Ni'matullah al-Jazairi asema sisi la nahnu la najtami'u mahum ay sunna la ala ilahin wala ala nabiyin, sisi hatuwezi kuwa kitu kimoja na sunni, si kwa Mungu wala kwa nabii, kwa sababu wao wanasema Mungu wao ni yule ambaye mtume wake, khalifa wa mtume wake ni Abu Bakar. Wa nahnu la naqulu bihadha ar-rabbi wala bidhalika an-nabi wala bidhalika an-nabi lianna ar-rabb alladhi khalifatu nabiyhi Abu Bakr laysa rabbana wala dhalika an-nabiy nabiyana. Mungu ambaye khalifa wa mtume wake ni Abu Bakari, huyo si Mungu wetu, wala huyo mtume si mtume wetu. Nyinyi tafuteni tu kujitia kimbelembele kwamba mnataka udugu na umoja na Mashia. Kwa hiyo hatuwezi kusomesha itikadi hiyo. Itikadi tunayosomesha sisi ni itikadi wala nyingine yoyote hatuwezi kuisomesha, ni ile itikadi aliyofundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Masahaba wakaipokea, wakapokea wanafunzi wa masahaba, na wanafunzi wa masahaba wakaisomesha, wakasoma wanawachuoni kina Imam Malik. Imam Malik bin Anas, Imamu Malik ndio mwalimu wake Imamu Shafi'i. Imamu Malik hakusoma kwa Abu Hanifa kama wanavyosema Mashia. Imamu Maliki ni mwanafunzi wa Rabi'at bin Abdurrahman ar-Ra'i, Rabi'atu ar-Ra'i, na wengineo katika wanawachuoni wa Madina. Sasa Imamu Malik amemsomesha Imamu Shafi'i. Imamu Malik siku moja amekaa kwenye majlisi yake, amekaa anafanya darsa na wanafunzi wake, na mbele yake hapa pana watu kama 40 hivi wamefunga vilemba vya elimu, wanachukua elimu kutoka kwake. Alikuja mzushi mmoja akamuuliza Imam Malik, Arrahmanu ala al-arshi istawa, kaifa istawa? Huyu Allah mwingi wa rehma yuko juu ya arshi, ikoje huko kwenye arshi? Amekaa, amelala, amesimama, vipi? Anamuuliza Imam Malik rahimahullahu ta'ala. Sikiliza jawabu la Imam Malik. Imam Malik anamwambia alistiwa'u ma'lum walkayfu majhul wasu'alu anhu bid'a akhrijuhu. Istiwa katika lugha ya Kiarabu inafahamika, maana istiwa ni al-ulu wal-irtifa, na kaifia ile namna hatuijui sisi, haijulikani. Huwezi kuuliza kaifia kwa sababu sisi hatumjui Allah alivyo. Kama vile uulize kama Allah aona, aona vipi? Haifai kuuliza hivyo. Maadamu sisi hatumjui yeye yuko vipi dhati yake, hatuwezi kujua vipi anavyoona, sifa zake hatuwezi kuzijua. Kwa hiyo hili jambo hili halijulikani, na kuuliza vipi ni bid'a. Mtoeni huyo. Watu wakambeba mzega mzega wakamtoa. Sasa leo hebu uliza leo humu mwetu, pamoja na kwamba akida yasomeshwa, Sheikh yaona miaka mingi yaisha, waulize watu wa humu awamu nasi na wengine waulize, aina Allah, iko wapi Allah? Atakwambia mahali kokote kote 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 wa Allah yuko. Sasa hawa wanahitaji kusomeshwa aqida ya Ahli Sunnah wal Jamaa, itikadi iliyo ndani ya Qur'an na Sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kinyume cha hivyo haitawezekana, hakuna atakayesogea mbele. Juhudi zinazotolewa kuwasomesha watu itikadi ni ndogo sana. Hivyo watu wengi, kuna mambo mengi, hili ni jambo dogo tu, kuna mambo mengi watu hawayajui. Wazee wangu hapa, wale watu wenye miaka 55, 60, 70 kama wapo, wewe wasimamishe waulize. Allah katika majina yake ana majina 99. Atakayehifadhi, man ahsa, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema atakayehifadhi ataingia peponi. Nani asataka kuingia peponi? Sasa utakujua kwamba watu hawajui aqida, hebu mwambie mzee au wewe tu uliouliza swali mathalan, tutajie katika yale majina 99 50 hapo sasa hivi hapa kwa hapa, uone kizaazaa kilivyo. Kwa hiyo bado tuna juhudi ya watu watakana wasome aqida, watu hawajui. Huo ndio jambo la ukweli, pamoja na kwamba najua hamfurahii, na mimi sikukaa hapa kumfurahisha mtu, lakini hiyo ndio hali halisi. Kuna mambo mengi ya msingi hatuyajui. La ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah ina nguzo zake, neno hili lina nguzo zake, lina shuruti zake, lina maana yake kamili, pia vile vile lina vichanguzi vyake. Kuna vitu ukivifanya, hii la ilaha illa Allah uliyoitamka haiko tena, Kwa maana kwamba wewe si Islamu tena, umeshatoka kwenye Uislamu. Kuna baadhi ya vitu ukivifanya. Haya, wewe mfuate mtu mzima kabisa au kijana barobaro, muulize, wewe unayesema mimi Muislamu, hii la ilaha illa Allah yachanguliwa na mambo mangapi? Hajui. Yapi? Hajui. Unaona sabana hilo? Sasa je, hakuna umuhimu wa kukaa mashehe kuwafundisha watu itikadi? Tujalie wale waliotangulia wamekufa, walikuwa juhudi yao ni hiyo, na wakaja wengine. Lakini pia sioni hivyo. Hizi juhudi za kutaka kuwasomesha watu ile itikadi ya kweli zimekuja karibuni. Sasa kusema mashehe wamepita wamekufa, wengine wamekuja wamekufa, kama kulishadidia tu lile jambo kuonekana kwamba limefanyika muda mrefu sana, na kwa hiyo halina maana yoyote. Na wakati huo huo, mfano sasa ukiwauliza, kwani huku kutafuta dola mpaka lini? Maana fikra za kutafuta dola amezianzisha Taqiyuddin Nabahani na hizibu yake ya Tahriri mwaka 52 mpaka leo miaka mingapi? 52 mpaka leo miaka mingapi? Wana dola ipi? Ya Marekani, ya wapi? Hawana chochote, kijiji cha ujamaa hawana. Sasa mbona wamwache kama ni jambo lisilofaa? Na nyinyi mtakwenda kutafuta dola mpaka lini? Mwisho lini? Kwa sababu Taqiyuddin alisema kwamba miaka 13. Miaka 13 ya mwanzo ikaisha mwaka 65. Si ndio hivyo? Akasema basi tutasubiri miaka 13 mingine tuongeze, kwa sababu eti Mtume صلى الله عليه وسلم alikaa miaka 13 Maka alafu akapata dola. Yeye akasema miaka 13, mwaka 65 ikapita dola hamna. Vipi shekhe, mbona bado? Ngoja tuongeze nyingine. Kuna watu wanafiki huko. Wakaongeza 13 mingine, kabla haijatimia akafa yeye Taqiyuddin Nabahani, kufa mwaka 77, kiongozi wa Hizbu Tahariri. Akashika mwingine, ikapita 13, 13 nyingine, 13 nyingine, na zitapita 13,000, hamna kitu. Lakini hawaulizi jamani, mashehe mpaka lini? Tumeelewana? Sasa sisi tutasema hii akida itasomeshwa mpaka lini? Tutasema hata litakuna kalimatullahi hiya al-ulya, mpaka litakapokuwa neno la Allah liko juu, mpaka watu waelewe akida sahihi, mpaka itakapokuja nusra ya Allah. Hatutaacha kusomesha. Wallahu aalam. Kutoka huyu ni yule pale. Kuna yule bwana pale.
Kweli swala langu swala zima kuhusiana na demokrasi. Kweli demokrasi mashehe wa kweli wanatuchanganya. So kuna shehe wengine wanatuambia kwamba ni ukafiri, wanatoa ushahidi kabisa wa aya. Katika ni kubwa wanaotumia kwamba Sura Tauba aya 31 kwamba pale Mtume aliposema kwamba hakika wana Israeli wamefanya kwamba mitume yao kwamba wamefanya kwamba ni miungu, yaani wanavyoni vyao. Sasa
Aya ngapi? Sura gani?
kwamba kuhusiana na demokrasi
Ushakuelewa, lakini naona kama ulikuwa unukuu aya.
katika Sura Tauba aya 31.
Hapana, sio sura Tauba. Ittakhadhu ahbarahum wa ruhbanahum arbaba min dunillah wal masih ibn Maryam.
Naam.
Naam.
Sasa wanatuambia ushahidi wa aya hii kwamba ni uharamu wa demokrasi. Lakini kuna baadhi ya shehe wengine wanatetea kwamba swala hili linafaa kutokana na zuoni kwa jitihada. Sasa wako wanataka uhalali wa hii demokrasi. Ndio swali langu.
Ukiambiwa haramu utaacha.
Ndio.
Au wapima kina cha maji. Kwa msimamo wangu mimi nilionao ni kwamba ni katika mambo ya haramu, katika mambo yasiyofaa. Wallahu aalam.
Tayari.
Ni tayari.
Amesema shehe ni mambo ambayo hayafai, ikhtisar.
Amesikia?
Ni huyu hapa amesema.
Huyu bwana ulipoona kwenye muda mrefu.
Naam Sheikh.
Maswali mengine nitakuwa najibu kwa mkato sana, si kwa sababu yote, ni kwamba
Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kuniwezesha kufika katika msikiti huu na kuhudhuria majlisi hii. Mimi naomba niulize swali lakini litakuwa na maelezo yafuatayo au itabidi nikunukuu kwa yale uliyosema katika mhadhara huu.
Mwanzo kabisa baada ya swala la huyu bwana hapa ambaye alizungumzia masuala ya jihadi, ukazungumza kwamba jihadi ina aina tofauti. Ukazungumza katika aina hizo nafsi, kupambana na shetani, na ya nne ni qital, kupigana na makafiri. Sasa mimi nikitaka nifahamishwe hivi, wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam anatoka Maka kwenda Madina, alipofika Madina manake alikaa kama pengine baadhi ya masiku, ndipo ilipokuja amri ya kupigana, watu wakaingia katika kupigana, zikapigana vita ya Badri na vita nyinginezo. Baadaye kwa mujibu wa wanazuoni wanatueleza kwamba ndipo inasemekana Mtume akasema kwamba vita kuu tumemaliza, vita ndogo tumemaliza, iliyobaki ni kubwa. Walipouliza ni ipi, wakasema kwamba ni ajihadi nafsi. Sasa mimi nikitaka kujua, kwa kuwa vita ndogo ndiyo iliyoanza na vita kubwa imekuja baadaye ambayo ya nafsi, lakini kwa mgawanyo ulivyosema kwa mujibu wa wanazuoni kwamba wameweka namba 1, namba 2, ya 4 nafsi, lakini kule Mwenyezi Mungu ya kwanza, ya 4 kitaa, lakini Mwenyezi Mungu ya kwanza akataka watu wapigane na makafiri kwa sababu wamedhulumiwa. Sasa nikitaka nifahamishwe upangaji huu ambao umewekwa na wanazuoni pengine kwa dalili ipi? Lakini la pili, kuhusiana na mara nyingi umenukuu sana kwamba lazima watu wasomeshwe kwanza, hekima ipatikane, sijui nini, yani mambo mengi yani kuhusiana na vingi sana.
Yaani vikorokoro vingine.
Sasa hii sasa nirudi katika hii jihadi ya nafsi, tunapambanaje katika mazingira haya ambayo kwanza, mfano mzuri nitoe mfano hapa msikitini tuliopo, huko mbele kuna njia. Hiyo njia kama utakaa safu ya mbele, siku moja ukipata bahati mbaya unaweza ukaona mwanamke pengine kanona upo ndani ya swala. Katika mazingira haya ya hali hii, mpaka katika swala unaona mizigo, tutumie nani kauli hii, tunapambanaje vita hii, tunaipambanaje? Kwa sababu tayari kwamba tumezongwa na matatizo, tumezongwa na makafiri wameshatuletea mambo hayo. Unaona, tunapambanaje katika hali kama hii? Kwa sababu iliwahi kutokea mwaka 2002 kama sikosei, au 2003 Unguja hii hivi, watu baada ya kuona maovu yamekithiri, hasa utembeaji uchi wanawake, wakalazimika wachukue taratibu za hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, man raa munkara falyughayyirhu biyadihi.
Man raa minkum. Naam.
Wakatumia mkono kuondosha uovu, ikawa na shahada watu bakora. Nadhani wale walikuwa wanaitwa simba wa vita au sijui simba wa Mungu, sijui simba wa Mungu. Lakini wanazuoni katika hekima hizi hizi kwamba subiri kwanza, hii haifai, itakuwa sijui nini. Matokeo yake ilifika hatua wale baadaye wengine na serikali ikaingilia kati, wakakamatwa wengine wakapelekwa gerezani. Unaona, wale ambao walikuwa wanafanya hiyo walitumia hadithi, maana imani yao siwezi kueleza kwamba ipo vipi, lakini kwamba walikamatwa baadaye kuonekana kwamba wanatumia sivyo, usulubu wa dawa sio huo. Lakini baada ya miaka hiyo mpaka sasa hivi inaonyesha kwamba maovu yamezidi. Maanake wakati ule, wakati wale jamaa wanapiga bakora, maanake wanawake ilikuwa wameambiana, jamani, ukitembea Unguja kaa vizuri. Ikawa inaonyesha kwamba pakapatikana kama mwanga kidogo. Lakini baada ya kusambaratishwa wale, maanake ikalazimika sasa ndo wakaongeza spidi ya kutembea uchi. Sasa kama ni hekima, ni hekima ipi hiyo ya kuwaacha wale watandike watu bakora, au hekima kwamba tusubiri kwanza kama unavyotutaka shehe kwamba jihadi mpaka tusome kwanza na nini? Sasa labda lingine kwamba ni elimu ipi ambayo itatufanya sisi tushiriki jihadi, yaani mpaka tukifikia level gani ya elimu?
Itabidi tuanze mwanzo kwanza, tukumbushe mwanzo ulianza vipi?
Nitakukumbusha kama nitajibu
Haya.
swali.
Lake la mwanzo aliuliza kuhusu nini? Sijui maelezo mengi.
Mbona sasa unanikumbusha hapo juu?
Sio mengi, ngoja tu.
Ndio maana nilikuwa namwambia atusaidie mwanzo ameanza wapi.
Swali lao akazungumzia kuhusiana na ile hadithi ya Mtume ambayo anasema kwamba Mtume alikwenda kupigana vita katika vita tofauti tofauti Madina.
Umefanya haraka kuondoka hapa.
Sasa aliporudi ndio Mtume akasema
Nilikuwa nataka kukuuliza kidogo.
sisi tumesema hilo.
Nishakumbuka. Nilikuwa nina swali la kumuuliza kile pale pale nitamuuliza. Anasema hivi, kwanza tusichekane, tusifanyeni istihzai. Mtu anapouliza swali ni kwamba ni jambo limemwingia katika nafsi yake. Na wengi wetu sisi hapa tunauliza kwa mujibu wa vile tunavyosikia. Kwa hiyo yule anayetuambia ikiwa maswali yake yametugonga katika nafsi zetu, basi yanatuvuruga kidogo. Sasa mimi naweza kusema, nataka niseme wazi. Nataka niseme wazi kabisa, naomba niwe muwazi ili na msichukie. Vijana wengi hivi sasa wameathirika na fikra za Aboud Rogo. Ili swali Aboud Rogo, huyu ni shekhe wa Mombasa. Yeye alikuwa akilingania kwenye darasa zake mambo ya jihadi na kuhamasisha vijana waende Somalia kwenye jihadi, na darasa zake nyingi amezungumza, na maneno kama haya yanakuwa yanakaririwa sana katika mihadhara yake na durusi zake. Zimeenea kwa wastani na zimewagusa watu katika nafsi zao. Sasa watu wengi maswali haya yanafanana, si mara ngapi iliyokuulizwa katika sehemu mbalimbali. Haya, turudi sasa katika majibu. Mimi nilikuwa nataka ndugu yangu, kwa sababu amejenga hoja, yeye amezungumza kwa kujiamini na amejenga hoja juu yake. Lau angeuliza baadhi ya vitu basi nisingekuwa na haja ya kumuuliza, lakini yeye amejenga hoja kwenye hadithi kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallama baada ya kutoka kwenye vita akawaambia masahaba zake, tumetoka kwenye jihadi ndogo tumekuja kwenye jihadi kubwa. Alhamdulillah, yahdikum Allah yuslih balakum. Alipoulizwa jihadi kubwa ni ipi, akasema ni jihadi ya nafsi. Kabla sijaendelea kwenye swali lake alilouliza, hadithi hii umeipata wapi?
Wanakusudia ajibu kwanza. Sheikh anaweza kujibu.
Wewe tunataka tujue ule usahihi wake, hadithi hii imethibiti?
Hadithi hii au nije?
Ndio vizuri. Ndio vizuri asikike.
Na hiyo tunzo.
Ili asikike.
Asalamu alaykum.
Sasa.
Mimi sikuja kuuliza kwamba pengine hadithi hii ni sahihi au la, kwa sababu zifuatazo. Unaona? Wewe wakati unatuelekeza hapa masuala ya jihadi,
Sikiliza. Hadithi hiyo iko wapi? Angalia
Jibu swali hilo tu, sababu maelezo mengi muda hamna.
usitoe maelezo mengi, usema nataka watu wajibu.
yani kwa nini? Kwamba yeye ndo alotutangazia kwamba kuna jihadi nafsi.
Ndio.
Sasa kama hili swali ilikuwa tumrejeshee mwenyewe, ndio maana nikanukuu hivyo.
Sawa. Sheikh, jibu wewe, hajui. Hajui.
Mbona ondoka? Simama tu hapa kidogo.
Ha? Nataka kumsaidia.
Haya bwana, msaidie.
Nataka kumsaidia.
Salamu alaykum. Na mimi naomba kidogo nijaribu kuliweka sawa swala la Sheikh.
Swali limeeleweka.
Basi naomba
Mimi nilikuwa nataka kujua hadithi hii kaitoa wapi, ni hadithi imethibiti. Sasa wewe unasema tumsaidie, haya msaidie.
kumsaidia kwangu ni hivi kwamba hii hadithi si katika hadithi sahihi, ni hadithi maudhu. Kwanza moja,
Ngoja kwanza, hajaelewa yule. Watu mmeelewa manini maana hadithi maudhu?
yaani hadithi maudhu imezuliwa, hadithi imekuwa haizingatiwi. Sasa hoja yake yeye alipoweka hoja ni kwamba wewe katika maelezo mwishoni umekuja malizia swala la jihadi ya nafsi, akiona maana kwamba pengine Haya sawa, haya sawa.
Mpaka watu wanyamaze. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Ndio maana sisi tunakariri watu wasome dini, wajifunze dini, kwa sababu tusipojifunza dini, katika moja ya hatari zake ni kuzua katika dini mambo yasiyokuwemo, na kubwa zaidi kumzulia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hili ni tatizo pia limekithiri. Ndugu muulizaji, yeye amekuja hapa na swali tayari, swali lake ameshalijenga juu ya msingi fulani. Mimi nilichozungumza katika mada yangu nikasema jihadi imegawanyika katika sehemu kuu nne, na waliosema haya ni wanawachuoni. Nikamtaja Sheikh Ibn al-Qayyim, Al-Sheikh Ibn al-Qayyim al-Jawziyya, bila ya kutaja dalili kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema wala wapi. Yani yeye angekuja akaniuliza hivi, lete dalili juu ya mgawanyo huu, labda angesema hivyo. Mimi nikitoa dalili afu yeye aipinge dalili ile. Mimi sikusema chochote, nimesema tu Ibn al-Qayyim amesema jihadi imegawanyika katika mafungu manne. Sasa yeye katika kujenga hoja yake anaambia kama ikiwa ndio hivyo kwamba kuna jihadi ya nafsi na jihadi ya kufar, na hii ya nafsi ndio ya kwanza na ya makafiri ndio ya pili, mbona maelezo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam yako tofauti? Yaonyesha jihadi ya kupigana na makafiri ndio ya mwanzo na jihadi ya nafsi ndio yafuatia baadaye. Kwa hiyo hapa amejenga, na ushahidi wake ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndio nikamuuliza, hadithi hii umeitoa wapi mpaka iwe jihadi ya kupigana na makafiri iwe ya kwanza, alafu jihadi ya nafsi ndio inakuja baadaye? Maelezo yake imejengwa juu ya hadithi hii ambayo ndugu yetu anatusaidia kwamba ni hadithi ya kutunga, amezuliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa unataka upinge maneno yangu mimi kwa hadithi ya kutunga? Yaani unapinga maneno yangu kwamba hayo unayozungumza sio sawa. Jihadi ya kwanza ni jihadi ya kupigana na makafiri na sio jihadi ya nafsi, na ushahidi maneno ya kutunga kumzulia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sio, imeeleweka? Haiwezi kwenda namna hiyo. Hilo ni moja. Pili, pia haingii akilini kwamba watu watoke wakapigane hawako katika maandalizi ya kiimani. Haiwezekani. Kwanza mkapigane alafu ndo mje mjiandae kiimani, haiwezekani, si katika hikma ya Allah tabaraka wa taala. Kwa hili ni kinyume katika ushahidi wa kuonyesha kwamba lazima watu wasome ni matatizo haya ya watu kusema kumzulia Mtume sallallahu alaihi wasallam mambo ambayo hayapo. Tutaendelea baada ya swala ya magharibi, na mengi kutoa mkazo hapa. Subhanakallahumma bihamdik wa ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka.